Na popote ulipo mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Waridi wa BBC, kipindi ambacho hukukujia kila wiki siku ya Jumatano kikishabikia sana jinsia ya kike. Na bila shaka kipindi cha Waridi wa BBC bado kimesheheni hapa mjini Dar es Salaam, na tumepata fursa tena ya kusikiliza simulizi la mwanamke mwingine. Labda kwanza nimpatie nafasi ya kujitambulisha yeye ni nani na haswa yeye ni Waridi ambaye amefanya nini.
Ya, kwa majina mimi naitwa Luiza Nyoni Mbutu. Mimi ni mwanamuziki wa dansi nchini Tanzania, lakini pia mimi ni mama wa mtoto mmoja. Pia mimi ndiye CEO wa bendi ya Twanga Pepeta. Na nimeitumikia Twanga Pepeta kwa muda wa miaka 22 sasa, niko ndani ya kundi la Twanga Pepeta.
Ala.
Kwa hiyo toka nilivyoingia, mimi ni mwanzilishi wa bendi ya Twanga Pepeta, sijawahi kuhama kwenda kokote, niko naitumikia hiyo bendi kwa miaka yote hiyo 22.
Na Luiza, miaka 20 na kitu si kitu kidogo, hasa katika fani ya burudani ambayo unaitoa kama vile ambavyo umesema, wewe ni mnenguaji na vile vile mwimbaji.
Yeah. Sana. Yeah.
Siri hii ya kukaa hasa kwenye mziki, acha hata kwanza bendi, kutulia na kutulia kwenye fani yako imekuwa ni nini?
Yeah. Kwanza ni uvumilivu. Nimekuwa nikipenda pia kujifunza kutoka kwa wenzangu, kwa sababu nilikuwa pia nikishuhudia wenzangu wanaingia bendi, wanahama, nasikiliza reason kwa nini wanakuwa wanahama, lakini pia nini wanapata, kwa sababu tunategemea pia mtu kama anahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, at least tuone mabadiliko kwamba labda pengine amepata mabadiliko fulani, yani hasa ya kimaendeleo. Lakini kwa mimi nilikuwa naona tu watu wako vile vile, lakini baadaye unamwona tena mtu anaomba kurudi huku huku tena Twanga Pepeta. So katika ile kujifunza kwangu nikaona hakuna haja ya kuhangaika, kwa sababu hata ile heshima ambayo ulikuwa uko nayo pale mwanzo kabla hujahama Twanga Pepeta kwenda sehemu nyingine, ukija kurudi unaona watu vile wanakuvalue, wanakushusha ile thamani yako. Alafu mind you, mtu anakupenda kwa sababu tu uko Twanga Pepeta. Ukihama kwenda bendi nyingine hakufati, kule utakwenda mwenyewe. Kwa maana kama ulikuwa pengine una mashabiki wako kama 1000, ukihama unajikuta unabakia na mashabiki wako 5. Kwa hiyo ambapo unajikuta kwamba hata ile heshima yako pia haipo. Kwa hiyo mimi bado kuyaona hayo yote na nikazingatia pia jinsia yangu ya kike mimi kama mwanamke, and ukizingatia kwamba wanawake tukifanya kitu huwa tunaonekana sana tofauti na wanaume. Mimi sikutaka hiyo, nikasema acha nivumilie, so long as bendi ambayo nilihustle nikaianzisha ipo hai, basi acha tu mimi nitumikie kwenye hii bendi. Kwa sababu kubwa ilikuwa ni hiyo tu. Na kingine ni kwamba kile ambacho mimi na boss tulikubaliana kwamba tutapeana, ananipa. Kwa mimi sioni sababu kwa nini mimi nihame. Yeah.
Naam, umesema vizuri kwamba jinsia ya kike inamulikwa sana, hususan panapofika kwamba yuko pale mbele, anafanya show, ananengua, anaimba pengine.
Yeah. Yeah.
Katika ile fani pengine unadhani kipi chako sana kimemulikwa na ukahisi kwamba kimemulikwa pasipo, wajua watu wange concentrate na muziki, wange concentrate na kitu ambacho anapeana kuliko kikimulika hii?
Kwanza tena miaka ile ya awali wakati mimi kama Luiza ninaanza kufanya music, ilikopo jamii karibia asilimia hata 90 niseme ya Watanzania wengi walikuwa wanachukulia mziki ni uhuni, mziki ni yani ukishaingia kwenye mziki unaonekana wewe ni binti ambaye hufai kabisa katika jamii. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa muono wangu na kwa mtazamo wangu na katika kujifunza kwangu nikasema no, kwa sababu napenda music, napenda kuwa mwanamuziki. Kwa mimi nataka niwe mwanamuziki, lakini niwe mwanamuziki wa tofauti, niwe mwanamuziki wa mfano. Nitafanyaje yale ambayo wanafikiria wao kama muziki ni uhuni, muziki lazima utakuwa mlevi. Mimi nikaamua ku make sure kwamba mimi silewi, uhuni, vitu vyote kwamba havipo, ili niweze kuwa attract. Kwanza nibadilishe jamii yangu ili waone kwamba kumbe inawezekana kama mtu anaweza akawa mwanamuziki na bado still akawa ni binti bora, na bado still akawa anategemewa vizuri katika familia, and still pengine Mungu akambariki akawa na familia yake mwenyewe, na ile familia akaiongoza na ikawa familia nzuri kabisa ambayo watu wanaiangalia. Kwa mimi nikasema acha mimi nianze kwa mfano huo. Lakini that time pia naanza music, mimi nilikuwa na toka niko mdogo hiyo nilikuwa naimba kwaya kanisani. Kwa hiyo ilikwenda kwamba hata kwaya Walivyokuja kujua kule kanisa kama mimi ni naimba sasa hivi hii miziki wanaita miziki ya kidunia, kwa hiyo kwaya ikatokea, kwa nini kwenye kwaya yetu tuna hiki?
Ya kidunia.
Mwalimu wangu nakumbuka alikuwa anasema, kwa nini kwenye kwaya yetu tuna mtu anaimba mziki wa kidunia, hatumtaki kwenye kwaya. Ikatokea sasa kwenye kwaya mpasuko, kuna ambao wakasema no, ile ni kazi kama zilivyokuwa kazi zingine. Wengine wakasupport wakasema yeah, kwa nini kweli tuwe na mtu ambaye anafanya mziki wa kidunia at the same time anakuja kuimba hapa kanisani? Kwa hiyo hatutaki. Kesi ile ikaenda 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 ikawa kubwa. Mimi ni Mkatoliki, ni Roman Catholic.
Naam.
Kwa hiyo mwalimu akafikia mahali akaenda akanishtaki kwa father. Akaenda kushtaki kwa baba paroko. Baba paroko akaisikiliza kesi yangu. Hapo mind you, mimi hapo sijui bado sija kuambiwa rasmi. Basi mwalimu tu sometimes akawa ananiambia, nitakupeleka kwa father, nitakupeleka. Nikamwambia nipeleke. Nipeleke father ndo atasema mimi nakosea nini. Kwa sababu mtu alikuwa anategemea kwamba nimekuwa mwanamuziki, labda pengine nitakuwa nalewa, nitakuwa na dress vibaya, muonekano wangu ule mtaani nakuwa kama vile distinguished figure, kwamba mtu ukipita lazima tu hewa kuangalia. Lakini mimi no, mimi kama ni mavazi ya jukwaani nitavaa mavazi ya jukwaani, nikimaliza nimevua, niko mtaani nitakuwa kama mama, kama dada tu wa kawaida mtaani. Kama nakwenda kwenye msiba au nakwenda kwenye sherehe, nitavaa kutokana na occasion ambayo natakiwa niwe kwa wakati ule. Na hata ukiangalia kazi zangu nyingi katika video nyingi za bendi ya African Stars Twanga Pepeta, ukimwangalia Luiza huwezi kumkuta labda pengine ni yule Luiza ambaye pengine amevaa vibaya, labda pengine hadi akikaa mama na mtoto na wajukuu pengine hawezi kuangalia. No, mimi nikawa siko hivyo, na kwa sababu pia nimekulia sana katika maadili ya Kikristo, Kikatoliki, kwamba lazima niamke asubuhi, lazima nisali, lazima niende kwenye ibada, lazima pia niwe navaa vizuri na vitu kama. Kwa hiyo sijawahi kusema labda pengine nimevaa vile kiajabu ajabu. Kwa hiyo maele maneno yakaenda yakaenda, hatimaye baba paroko siku akatoa jibu. Akamwambia, hivi nyinyi kila siku mnakazana Luiza, Luiza. Nikuulize kitu mwalimu, si bora hata Luiza unamjua anafanya kazi gani? Nikuulize swali, je, hawa wanakwaya wako wengine unajua kazi zao? Maana wote unawaona tu pale watu wamekaa wanaimba. You never know, maybe wengine wakimaliza pale mazoezi kuimba, pengine wengine wanasimama barabarani wanajiuza na vitu kama hivyo. Sasa usimjaje mtu kihivyo. Labda pengine tumwangalie, tukimwona binti anabadilika na kuanza kwenda kwenye tabia ambazo si zake, kwa sababu mimi nimeanza kuimba kwaya toka nikiwa standard 3. Naimba kwaya kanisani, mpaka nakuja naingia kwenye bendi, mpaka nakuja napata mtoto na maisha yangu mengine yote, yani niko tu ndani ya kwaya.
Kwa hivyo hukutolewa kwenye kwaya?
Ilifikia mahali mi mwenyewe baada ya kuona maneno yamekuwa mengi, kwa siku moja tu nika decide nikasema no, acha mimi nitoke.
Aha. Ah, ukajitoa tu.
Na japo na mimi pia nilikuwa ni mwanzilishi pia wa ile kwaya. Hapo nilikuwa niko nakaa Sinza. Kwa hiyo mimi nikaamua tu siku hiyo nikasema no, acha niache tu kwaya ili wabaki na amani.
Watulie tu.
Nisionekane mimi, yani watu wakiniona, watu wengine wana hivyo. Kwa hiyo siku nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne jioni, najua ndio siku ya mazoezi pale kanisani, nikakusanya vifaa vyote vya kwaya, nikakusanya uniform na kila kitu, nikapakia kwenye taxi, nikamchukua na mtoto wangu, nikaenda, nimefika na nilikuwa nimeplan kama nifike ule muda ambao mazoezi yamekwisha wanatoka, ndo nimkabidhishe mwalimu. Basi nilifika pale nikamwambia mwalimu, usiondoke, nimekuja kuletea mizigo yako hii hapa. Kwa hiyo mimi rasmi nimeamua kuacha kwaya ili muendelee kubaki na amani, kwa sababu naona maneno pia yamekuwa mengi, acha tu nirudishe.
Mengi.
Ah, kwa nini? Mimi usinikabidhi. Mimi nikamwambia no, chukua. So katika pia kwaya, wanakwaya ukawa kumegawanyika. Kuna wengine wananisupport, kuna wengine wakawa kwa upande wa mwalimu. As siku zilivyokuwa zinakwenda, wengine nao wakabadilika kusema no, lakini hii ni kazi, kwa sababu tunamuona Luiza hajawahi kubadilika. Luiza ni yule yule, hachelewi ibada, hachelewi kwenye mazoezi ya kwaya, hata the way anavovaa, anavoongea, anavobehave, kila kitu, mbona ni yule yule, tumwacheni tu, kwa sababu atapata wapi pengine hela hata, kwa sababu tunaenda kanisani, lakini mtu lazima utoe sadaka, lazima utoe zaka, la michango mingine ya kanisa, atapata wapi nani yoyote kukulipa? Lakini tunamwona yuko vizuri, tumwache. Kwa maneno yalivyokuwa vile mengi, mimi siku nika decide, nikapeleka uniform na vitabu, nikaacha.
Kwa hivyo unasema kwamba shinikizo na maneno maneno yalikusukuma nje.
Yakanisukuma nikaamua kutoka kwenye kwaya. So from siku ambayo nimeamua pale kuacha kwaya, sikurudi tena kwenda kuimba kwaya kanisani, lakini sikosi kwenye ibada na vikundi vingine vya ndani ya kanisa kama vikundi vya kina mama.
Lakini ulienda kanisa, unaenda kanisani.
Pia mimi niko kwenye kikundi cha kina mama na ni kiongozi pia kwenye kikundi cha kina mama.
Kwa hivyo unadhani kwamba dhana Iliyopo kuhusu wanamuziki inachochea sana mawazo ya watu, hata wakati mwanamuziki kama wewe mwanamke unataka pia kujihusisha katika kazi zingine za kijamii, Kuwa kwa uongozi wa kina mama, pengine kwa ushauri wa vijana, unaona kana kwamba pengine wakati mwingine usanii huu unakuwa na dhana tofauti.
Aha. Tunamshukuru Mungu kwa miaka ile ilikopo bado tunaonekana hivyo kwa asilimia kubwa sana katika jamii. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda taratibu taratibu, na watu wakiangalia pengine mifano ya wale ambao tuko tayari kwenye industry hii kwa miaka yote hiyo mpaka leo, mawazo mengi ya watu wengi katika nani jamii yamebadilika sana, ikiwemo familia yangu.
Yamebadilika.
Kwa sababu mimi familia yangu that time naingia kwenye music nilikuwa naishi na my uncle. Kwa hiyo uncle wangu naye hakunielewa, na yeye aliniambia, "Luiza, why umeamua kuwa mwanamuziki? It means umeamua kuwa muhuni, umeamua kuwa mlevi." Kwa hiyo alivyoongea maneno mawili yaliniingia, yakaniingia, yakaniuma sana. Lakini baadaye nikawaza, nikasema nitakuwaje muhuni? Uhuni ni kwamba ni wewe mwenyewe utake. Ehe, ulevi ni wewe mwenyewe utake. So toka siku uncle alivyoniambia hivyo, mimi nikasema na nitakomaa, nitaendelea na kazi yangu ya music, lakini without kunywa pombe wala haya mambo ya kihuni. Kwa sababu nikajiuliza tu, kwani ukiwa msanii au mwanamuziki kuna procedures tofauti za mwanamume kuja kuku approach na tofauti labda pengine na mtu anayefanya kazi ofisini. Jibu nikajijibu mwenyewe kwamba no, procedures ni zile zile na maamuzi au matakwa ni ya kwako wewe mwenyewe, ni either useme yes or no. So mimi nikaona vyote viko under viko navyoweza kuvicontrol.
Control yako.
Kwa hiyo nikasema no, nitakuwa mwanamuziki, lakini nitakuwa mwanamuziki ambaye kwamba nataka niishawishi jamii, familia kwanza ione mziki ni kazi kama kazi nyingine, lakini pia hata wazazi kama akimwona pengine binti yake ana talents, ana kipaji cha kuimba, aseme acha mwanangu ni msupport, kwa sababu mbona namuona Luiza hivi, yani iwe hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumekwenda tumekwenda, lakini baadaye ukaona sasa vipaji vingi vimezidi kuibuka kuibuka, vingine vikaingia kwenye dance, ukaibuka tena mziki pia mwingine wa Bongo Flava, mziki ya taarab. Kwa hiyo wazazi wakaanza kuwaruhusu mabinti kuingia katika fani, lakini kwa sababu waliona maendeleo, waliona mafanikio ambayo tayari watu wako kwenye fani wamefanikiwa kupitia kazi za sanaa.
Umeongea kidogo na ukagusia tu cheche za changamoto ambazo umezipitia, lakini pengine una kumbukumbu gani nzito ambayo pengine kitu ambacho kilikufanyikia wakati huu ambapo uko kwenye mziki ama katika barabara hii ya mziki na ukahisi kana kwamba pengine utakata tamaa?
Mimi kama kukata tamaa, ningekata tamaa wakati naanza, kwa sababu ndio kipindi ambacho kama mtu kama ni safari unakwenda au barabara unapita, mbele unaona giza, yani hauoni wapi utapita, lakini ni kwamba nili hustle hivyo hivyo, nikasema nitapita, sioni njia, lakini I can go, nitakwenda na msimamo wangu mimi ni huu kwamba nifanye kazi yangu ya music. Kwa hiyo barabara ilikuwa ni giza, barabara ilikuwa ni ngumu, familia, jamii, kanisa, watu hawakuelewi. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja akanifuata akaniambia, "Luiza, no, mimi najua umesoma na vyeti vyako, kwa nini usifanye, tafute kazi hiyo?" Nikamwambia niache, nimeamua mimi kwenda kwenye hii njia, we niache. Nikiona baadaye labda pengine hii njia ni ngumu, nimeshindwa na nini, nitakuwa ni mimi nimeshindwa, nitatafuta njia nyingine, ni mimi pia nitaamua, kwa sababu mimi ninachofikiria mimi maisha ni ya kwangu na maamuzi ni yangu. Mimi nifanye kazi ambayo ile naifeel, najua nitaifanya vizuri zaidi kuliko labda kazi ambayo unaifeel wewe, alafu labda pengine unataka univalishe mimi, naweza nisifanye vizuri, lakini hii kwa sababu naipenda hivyo. Kwa hiyo lakini ikaenda, then baadaye jamii ikanielewa, familia ikanielewa. Nakumbuka anko wangu siku moja akaniambia, "Wow, yani nilikuwa sijaelewa, lakini mwanangu, nowadays I'm very much proud of you." Yani hata nikikutana naye hivi na marafiki zake, mwanangu huyu, mwanangu. Zamani alikuwa hivi anaweza asikuintroduce hivi, yani mwanangu huyu, watu wa mwanao sio mwanangu.
Ehe, anaona aibu aibu.
Lakini nilikuwa mwanzo sijamuelewa. Kwa hiyo safari ilikuwa kiukweli ni ngumu, yenye changamoto nyingi, but hata pia kwa miaka hiyo ya nyuma wale tulikuwa tunawafanyia kazi, yani wale mashabiki walikuwa na wenyewe wanachukulia kama mwanamke ni mtu ambaye kwamba anapokuwa katika jukwaa au ni msanii ambaye yuko katika jukwaa mwanamke, yani kwamba anaweza kamshika popote, akitaka pengine kukutunza, kukupa pesa, kwamba nitamwekea popote.
Ya, aha.
Lakini mwanamme kwamba atampa kwa adabu, atampa mkononi.
Kwa mkono.
Labda unakuta saa ingine Luiza ana dance hapa pembeni, hapa ana dance pengine labda Super Nyamwela, akija kwa Super Nyamwela ile pesa atampa mkononi. Akija kwa Luiza anataka ng'ang'ania niekee hapa, au atasubiri nimegeuka kama hivi nyuma huko, ni zile style za kudance, nimegeuka hivi nyuma, nimewapa mashabiki mgongo, anataka niekee sehemu za makalio.
Huku.
Basi sasa sisi tukachukua jukumu kubwa na zito Tukiona vitu tunazima mziki. Tukizima mziki tunawaambia wale wapenzi no. Hawa wadada mnaoona hapa mbele wana dance na sisi wengine tuna dance na kuimba, hapa tuko kazini. Na hii ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine. Kwa hiyo tunaomba muwaheshimu.
Mhm.
Na hawa wadada mnaoona hapa wana dance wana waume zao. And sometimes waume zao wanaambia na waume zao wako humu ndani.
Mhm.
Sasa hebu igeuze hii picha, kama huyu Luiza anaye dance hapa angekuwa ni mke wako wewe, alafu kaja mtu kamshika hivyo, wewe ungejisikiaje?
Mhm. Mhm.
So please tunaomba wadada muwaheshimu. Kwa hiyo ile neno tulikuwa tukiliongea kila mara kila mara kila mara, ikafikia mahali sasa mtu akifanya hicho kitendo unakuta wale wenyewe mashabiki ndo wanakwenda wanamzuia yule mtu ambaye anafanya kile kitendo.
Naam.
Akirudia mara pili wenyewe ndo wanamkamata wanamtoa nje ya ukumbi.
Mhm.
Kwa hiyo ile ilikwenda ilikwenda mpaka sasa hivi imekuwa kiasi kwamba leo hii ukuti shabiki labda pengine akifanya hivyo vitendo.
Mhm.
Ukimwona amefanya hivyo labda pengine unajua tunamuita kwa neno rahisi labda mshamba wa burudani, hatokagi kwenda kwenye burudani mara kwa mara, kwa hiyo kaona hivyo akajua anaweza akafanya chochote.
Aha. Naam.
Lakini naye mkimuelewesha, oh sorry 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 sorry. Kwa hiyo maisha yanakuwa yanakwenda na watu wanatuelewa sasa. Watu wanajua oh, hii ni kazi kama kazi nyingine.
Naam.
Hawapo kazini, hao na familia zao na wao na maisha yao. And sometimes tunamwambia wewe, unamwona yule dada anaye dance hapa ana maisha mazuri na makubwa sana kuliko ya kwako.
Mhm. Mhm. Muziki umekufikisha wapi? Umekupa nini? Umekuonyesha nini?
Kwanza nimekuwa kwanza mimi kama msanii, kwa sababu kiukweli kila msanii anapokuwa na talent yake anatamani aje ajulikane kitaifa na kimataifa.
Mhm.
Kazi zake zionwe, zinunuliwe ili aweze kufaidika na kazi yake ya sanaa. Kwa hiyo hata mimi kwa upande wangu nimefaidika. Kwanza nimekuwa, jina langu limekuwa ndani na hata nje ya nchi, lakini pia nimeweza kusafiri ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo nimepata exposure pia kubwa ya ile unakwenda mahali then unaona utamaduni wa wengine, unaona nchi za wengine zilivyo, unaona yani vile watu wanavyoishi, unakutana na wasanii wa nchi tofauti ambazo tunakwenda, mnapata kubadilishana mawazo na kufanya kazi mbili tatu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini pia kiuchumi pia nimeweza kukua kutoka vile nilivyokuwa nikiwa Luiza tu mwenyewe, lakini kwamba nimeweza kukua na vitu kidogo ambavyo niko navyo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm. Kuna swala la pengine Luiza ni nani? Pengine ulizaliwa wapi? Malezi yako yalikuwa vipi? Ni ndoto ambayo ulikuwa nayo kwamba wakati mmoja ungefika kuwa gwiji ambavyo sasa upo?
Of course mi toka niko mtoto mdogo, niko primary school, nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa napenda sana kucheza. Na nikaanza kucheza ngoma shuleni hivi niko mdogo darasa la 3 nacheza ngoma, kwa sababu nakumbuka hiyo primary school ambayo nilikuwa niko, walikuwa kwanza at least darasa la 3 ndo naruhusiwa kuingia katika vikundi vya utamaduni, hivi vya entertainment katika shule.
Mhm.
Kwa nikaa unajua hivi niko mdogo darasa la kwanza la pili, nasema Mungu nisaidie niwe mkubwa haraka nifike la 3 ili nicheze ngoma. Yaani niko ndani napenda. Ya, lakini baadaye nilifika kule darasa la 3 nikaanza kuimba, nikaanza kucheza, nikaanza kuingia kwenye kila kitu, nikaanza nataka kila kitu, mpaka netball nimecheza.
Uko kule kila kitu.
Yaani riadha nimo kwenye kila kitu nafanya. Nilikuwa napenda toka niko mtoto. Na ikanipa pia ujasiri. Niko toka niko mdogo, siogopi kusimama mbele ya watu.
Mhm.
Nikiwa labda pengine si perform, naweza sengine hata leo hii nasikia aibu kukatiza mbele za watu wakati watu wamekaa.
Ala,
Lakini nikiwa labda pengine sasa nisimame mbele za watu ni perform, sisikii aibu, hiyo aibu haipo.
kuna mtu mwingine anatoka ndani yako.
Hivyo, lakini mwingine anaweza akasema labda kwa sababu unakunywa pombe. No, mimi sinywi pombe.
Ala, na hujawahi zamani.
Yeah, mimi sinywi pombe. Huko kidogo nyuma zamani, kidogo kidogo, yani vile mtu sometimes saa nyingine unajua ile familia pengine baba anakunywa, wakati mko watoto akinywa, toeni chupa, unaweza kutoa chupa ukaonja na hivyo, yani hivyo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini
Lakini katika usanii wako Mhm.
hapana. Hapana. Tena na uncle alivyoniambia vile umeamua kuwa mwanamuziki, it means umeamua kuwa muhuni, umeamua kuwa mlevi.
Mhm.
Ndo kabisa.
Ukachukia kabisa.
Ndo akafanya finishing ya mwisho kabisa. Kwa si wazi.
Mhm.
Ya, mimi nitakunywa tu soft drinks, energy drink basi wakati ninapokuwa na perform.
Mhm.
Mwingine anaweza kaona yule anacheza vile lazima kanywa pombe au lazima kavuta. Mimi sijawahi kuvuta toka nizaliwe. Yaani maisha yangu ni hivyo kwamba sanaa iko ndani mwangu, ninapenda.
Mhm.
Luiza ni binti ambaye mimi nimezaliwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini kwa wenyeji mimi natokea katika kusini mwa Tanzania, mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea, ndiko ambako wazazi wangu wako, lakini familia yangu wengine wako Songea, ambao ni walezi wangu.
Naam. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo Ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto sita, tukiwemo wasichana watano, mvulana mmoja. Lakini pia hii spirit japo nilikuwa napenda, dada yangu wa kwanza yeye ndo alianza kuingia kwenye mziki kabla yangu. Aliingia kwenye mziki kabla yangu, baadaye hata mimi bendi yangu ya pili niseme ambayo nimesimama nayo stejini ni bendi ambayo alikuwa yuko dada yangu. Kwa dada yangu yeye alihama hiyo bendi akamia bendi nyingine, ndio mimi nikaja nikaingia kwenye hiyo bendi. Then hiyo bendi baadaye ilikufa, ilikufa ndio mimi nikaja nikaingia kwenye hii bendi ya Twanga Pepeta. Kutoka wakati huo nilivyoingia mpaka leo bado niko na bendi ya Twanga Pepeta. Na nilianza tu naimba, nilikuwa si dance. Japo shuleni nimekwambia nilikuwa na dance, lakini nilivyoingia kwenye bendi nikawa si dance, yani kile kiaibu kikawa bado kipo, lakini nikajikuta kwamba na perform kila siku. Kwa hiyo nikawa siwezi kusimama hivi kama namba moja, niko tu hivi naimba, no, lazima pia nicheze hivyo. Lakini baadaye wakati huo nilikuwa msichana peke yangu kwenye bendi. Hakuna dancers na mwimbaji pia ni mimi tu. Kwa maana kwa kundi la wanaume kama wako 10 na mimi wa 11, mimi ndo mwanamke peke yangu. Baadaye akaletwa dada mmoja alikuwa kwenye bendi za Zanzibar, alikuwa anaitwa Jessica Charles. Yeye sasa naye alivyokuja Twanga Pepeta, yeye ndo akanimotivate zaidi kwenye kudance, kwa sababu mwenzangu alikuwa tayari amesha kusafiri kwenda nchi za Kiarabu, nani Oman, Dubai. Kwa hiyo kule ulikuwa lazima unaimba na kudance. Kwa akaniambia, Luiza, lazima tu dance. Mimi tu dance tena bwana, mimi naona lazima tucheze. Lazima tucheze. Basi ananifundisha zile style style styles hivyo. Kwa hiyo through Jessica nikaanza kucheza, nikaanza kujifunza kudance. Kwa hiyo tukawa vile sasa tuna dance wenyewe. Na tukawa tuna dance kweli kweli mpaka saa nyingine hata nakumbuka kuna kipindi waandishi wa habari walikuwa wanatuchokoza. Mtu unajua anakujua, alafu anafanya tu makusudi, anaandika, anakutoa picha kwenye gazeti alafu anaandika headline kubwa, madansa wa Twanga Pepeta. Basi sisi sio madansa bwana, sisi pia waimbaji. Alafu anarudia tena, anakuandika tena madansa wa Twanga Pepeta. Kwa hiyo yani hivyo ilikuwa ni kijiuchokozi, lakini anyway watu walikuwa pia wanatuona, watu wanatujua zaidi hivyo, na mtu akija ana enjoy.
Ananita baby, mimi namwita sweetie.
Raisi wa Kibamba Marufa Masi.
Limekutoka baada ya kuona nimepata wa kutuliza wangu mtima wangu moyo.
Nakumbuka hata kwa mara ya kwanza tunaanza kutengeneza timu ya dancers ndani ya Twanga Pepeta, tulivyo introduce for the first time hawakukubalika na audience. Wakasema no, no, no. Wakanambia bosi wetu nani ni mama ya make bendi ya Twanga Pepeta inaongoza na kina mama. Bosi mkubwa ni Asha Baraka na mimi ndio CEO, kwa hiyo bendi inaongoza na wanawake. Na tunamshukuru Mungu tuko vizuri. Tuko sasa 21 years huko tunakwenda, tuko vizuri na inaongoza tu na kina mama kama hivyo. Kwa hiyo wapenzi wakasema hapana, Asha, kama vipi bora hizo pesa unaowalipa hawa waongezee hawa dada. Yaani hawa wanacheza vizuri tunawaelewa kuliko hao. Kwa wale ikabidi tuwarudishe tena kambini. Waende wakafanya zaidi zaidi mazoezi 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 mpaka baadaye walivyoiva wakawa wako vizuri. Kwanza tuka introduce tena baadaye kundi ya dancers wa kiume. Wale wa kiume wapenzi wakasema wa kiume sawa, lakini kwa wale wanawake hapana. Kwa hiyo ikabidi wakadance wale wanaume, then baadaye ndo taratibu tukawatafuta wengine madancers wazuri wakawa trained pale, then baadaye tukawatambulisha, basi tukawa tuna dance nao. Kwa sisi tukawa tunaimba na kudance na wale dancers.
Kuna pengine densi speciali yenyu ina jina fulani na pengine ni densi ya aina gani?
Yeah. Ni tuliita Twanga Pepeta. Kwa Twanga Pepeta ndo dancing ya kwetu.
Ala, inahusu nini, kufanya nini?
Kutwanga na kupepeta, vile umeshatwanga kama mahindi ukimaliza unaweka kwenye ungo ile pepeta pepeta. Na kwa nini tuliita tuseme Twanga Pepeta? Wakati sisi tulianza ni bendi ambayo ilikuwa ni residence bendi Bahari Beach Hotel. Wakati Bahari Beach Hotel mkataba unamalizika, tukatakiwa kutoka pale hotelini, maana tulikuwa ni permanent band ya pale Bahari Beach Hotel. Kwa hiyo sasa tukatakiwa kwamba mkataba umemalizika, tukatoka pale hotelini, kwa tukaja kukaa hapa Mbezi Beach. Kwa hiyo tunaanza kutafuta tena kazi sehemu nyingine ambazo sasa tukaanza pia kufanya nini, composition zetu wenyewe. Kwa sababu wakati tuko pale hotelini tulikuwa tunaimba copyright music, sijui reggae, nini, chacha, zuku, rumba na vitu kama hivyo. Lakini sasa tulipotoka pale hotelini kuja huku tukaanza sasa kucompose nyimbo zetu wenyewe. Lakini tukawa tunataka kujifunza zaidi. Kwa hiyo tukawa tunaenda kwenye bendi moja ya wazee wetu inaitwa Msondo Ngoma Music Band. Ni wazee ambao wamefanya muziki miaka mingi toka miaka sio ya 30 40 huko. Kwa hiyo tukaenda pale tukawa tunajifunza na wenyewe tunaona wana mtindo wao unaitwa hilo neno la Msondo Ngoma. Hili neno la msondo ni neno lenye uasilia hapa Tanzania. Kuna ngoma inaitwa pia msondo.
kutoka kwenye traditional ngomas. Kwa hiyo sisi tukasema na sisi tutafute identity yetu au mtindo wetu wenye neno lenye uasili hapa nyumbani Tanzania. Sasa siku moja tukawa nafanya mazoezi, mpiga gitaa wetu wa bass akasema, jamii nina idea, kwani tusiite mtindo wetu Pepeta?
Nahitaji haki yangu ya mapenzi.
Watu Pepeta, watu lakini kweli basi tu introduce afu tuone audience itapokea vipi. Kwa hiyo tukafanya mazoezi pale, kwa kweli tukaanza kucompose nyimbo zetu wenyewe, tukazitambulisha, tukaweka na huo mtindo pepeta pepeta, tukawa tunaangalia so audience. Bahati nzuri ikapokea na wenyewe wakanafanya yani ile pepeta pepeta hivyo. Ikaja wiki iliyofuata mpenzi mmoja akaja na ungo wake. Akaanza tu ungo. Sasa ule ungo kaanza kwa wananyang'anyana, ikifika ile pepeta pepeta. Basi ikabidi wiki nyingine tena wapenzi wengine wakaongezeka kuja na ungo. Na sisi kama bendi tukasema no, tununue tu nyungo tuweke. Basi ikafika ile kipindi tunachukua nyungo tunagaia wapenzi, tunagaia. Basi mlikuta wapenzi wote wameshika ungo ile pepeta pepeta. Wiki iliyofuata tena tuko mazoezini, yule leo tu ile idea ya pepeta, yule mpiga bass alikuwa anaitwa Joseph Watuguru, sasa hivi amefariki. Akasema sasa kwa sababu tunapepeta tuanze na twanga twanga, ili kutoka ile kutwanga, ukimaliza kutwanga ndo unapepeta. Tukasema kweli. Tukarudi tena, jamani, sasa mtindo wetu tunaanza twanga, haya tutwange. Basi wapenzi wote twanga twanga, huko wanakatika mpaka wanaenda mpaka chini. Sasa tupepeta, wanakimbilia nyungo za wanachukua ungo, pepeta. Kwa hiyo ikaenda sasa, mtindo ukawa umekuwa mkubwa kuliko jina la bendi. Kwa unakuta mpaka mwingine ukimwambia hii bendi inaitwa African Stars, atakuuliza ndo bendi gani? Lakini ukimwambia Twanga, anaijua Twanga Pepeta.
Aha.
Kwa hiyo yani ilitokea huko,
Hapo. Na ni kitu ambacho bado ni maarufu.
bado ni maarufu na mpaka leo ukimuuliza bendi gani, tunataka Twanga Pepeta, yani hivyo. Kwa hiyo watu wengi hawajui hilo jina la African Stars.
Aha.
Kwa hiyo lakini na hata na sisi kutokana na changes za management yetu, kwa sababu hii ni bendi, iko ni bendi ya familia.
Naam.
Mmiliki wa bendi ni familia ambayo ni kama kaka pamoja na yule dada yao Asha Baraka. Kwa hiyo wakati ule hata katika registration ilikuwa inasoma hivyo African Stars Band. Kwa wale makaka kutokana na majukumu na imani, wengine walikwenda kuhiji na nini, wameamua kutoka kwenye mambo ya entertainment.
Kuacha kabisa.
Kwa hiyo amebakia tu Asha Baraka. Kwa hiyo ikabidi sasa hata kwenye upande wa usajili ibadilike, kwa sababu ikiendelea pia ile African Stars it means kwamba na wale brothers wake wamo.
Aha.
Kwa hiyo imebadilika kwa sababu iko tu ni Twanga Pepeta Entertainment. Yeah.
Mmewezaje kuhimili ushindani mkubwa ambao uko katika densi na kizazi kipya? Tunaona kila siku watoto wadogo tu kuanzia miaka 19 wameanza chipukizi. Kuna miziki hii siku hizi inaitwa ya kibongo.
Ya kibongo flavor.
Mumewezaje kuhimili hilo? Manake bado mpo.
Bado tupo ya.
Mzee wa watu katoa kiasi cha mboga kulingana na uwezo wake.
Kashanga.
Kuona anakula vitu vya bei ya juu kuliko gharama alizotoa.
Of course wakati tunaanza kulikuwa na wenyewe ndo mwanzo pia wa wanamuziki wachache sana ambao na wenyewe walikuwa wanaanzisha hii bongo flavor ambayo na wenyewe wakati huo bado haijakubalika, inaonekana tu ni muziki fulani hivi wa kihuni, lakini na wenyewe walikomaa wakazalisha baadhi ya wasanii wengine, wakaenda wakaenda mpaka ikafikia mahali na wenyewe ikakua. Unajua sanaa inapoanzishwa ndani yake lazima inaweza katokea sanaa zingine zikazaliwa ndani yake. Kwa hiyo kuna muziki wa dance, lakini kutoka kule na kuangalia ma TV na ulimwengu unavyokwenda ndio ikatokea hiyo bongo flavor, lakini ndani yake tena baadaye kaja na hapo, mind you, taarabu ipo ya na taarabu ipo, then ile bongo flavor imekwenda ndani yake tena ikaja kazaliwa singeli na yenyewe pia nayo ipo.
Aha.
Ina maana kwamba vipaji bado still Tanzania viko vingi. Kwa hiyo tunachoshukuru ni kwamba nowadays kwamba kama mtoto ana kipaji kweli cha kuimba vizuri au kudance, kwamba akionwa anapata nafasi ya kudance.
Anapata nafasi.
Kwa hiyo changamoto inakuwepo, lakini inakuja kwa wale wapenzi. Unakuta mara nyingi maybe wapenzi ambao wanapenda singeli sio wapenzi ambao watapenda bongo flavor.
Aha.
Kwa hiyo mnajikuta kwamba mna wapenzi, ukiachana na wale wapenzi ambao kwamba yeye anapenda tu entertainment. Kwa hiyo yeye anaweza akaenjoy pengine taarab, akaenjoy muziki wa bendi, pengine akaenjoy pia na bongo flavor. Lakini sasa unakuta mwingine anakuambia, kule muziki yao tukienda ya watoto wengi bwana. Kwa unakuta mtu hataki, anatafuta sehemu ambayo kama labda pengine kwenye muziki wa dansi, mwingine atakuja Ana enjoy hivyo. So unajua mtu mnapokuwa age tofauti na mambo pia yanakwenda kutokana na age.
Yeah. Kweli, kweli. Mhm.
Kwa hiyo unakuta mwingine anachukulia muziki wa Bongo Flava na muziki wa watoto, lakini kiukweli na wenyewe wanafanya vizuri.
Mhm.
Wanafanya vizuri na ajira pia imetokeza hapo, wa vijana wengi sana wamepata ajira, lakini pia hata wale ambao wamefanya vizuri wamekuwa na mafanikio kimaisha, ambao lakini walitumia vizuri pesa walioipata kwenye sanaa.
Mhm. Mhm. Tumalizie tu kwa kutupa wazo lako la mwisho, hususan ukiangalia nyuma safari ambayo umeitoka hadi kufikia sasa, na tena siri hii ya urembo na kuweza tu kukaa vizuri licha ya kwamba umekuwepo kwa muda.
Yeah.
Mhm. Ni kumalizia sasa.
Mimi cha kwanza kumalizia ni kwamba kwanza ni wasihi wazazi, lakini pamoja na walezi, ukimwona pengine binti yako, naomba niongelee watu wa jinsia yangu, ukimwona binti yako ana idea au anapenda kuimba au kudance, mi naomba umsupport.
Mhm. Mhm.
Umsupport ili kusudi pia huwa unamuona nyendo zake na safari yake ambayo anaianza, ili awe anakwenda kwenye mikono yako salama na anarudi kwenye mikono yako salama.
Mhm. Mhm.
Unapomkataza na mtu kile kitu anapenda, unakuta kwamba kuna mabinti wengine waliingia kwenye mahusiano ambayo hawakuwa wameyataka, hawakuwa wameyatarajia, lakini kwa sababu maybe mzazi au mlezi alimfukuza nyumbani kwa sababu alimuona anapenda kuimba au anapenda kudance.
Mhm. Mhm.
Matokeo yake yule binti alikwenda akadance akamaliza, si anapenda.
Mhm.
Kwa hiyo hakusikilizi tena wewe kama mzazi na wewe umsupport, anakwenda ana dance, lakini akimaliza pengine akirudi nyumbani wewe humfungulii mlango.
Mm. Mhm.
Usipomfungulia mlango, atakwenda atafungulia mlango na John.
Mhm.
Akifungulia na John, yule John pengine sio kaka yake, hawajazaliwa tumbo moja. Sio kwanza pengine atamwambia usijali, utakuwa unalala hapa.
Mhm.
Wewe lala hapa kitandani, mimi nitalala chini. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wataanza kulala pamoja.
Mhm. Mhm.
Baadaye utajikuta wanapata mimba na watoto watazaliwa ambao wao hawakuwa wamewatarajia.
Hakupangia. Mhm.
Kwa hiyo ni bora wazazi na walezi, kama una binti yako unamuona ana kipaji cha kuimba, msupport, mpe mwongozo, sema naye, kuwa unaongea naye, unamwambia dunia ilivyo, makundi yalivyo, umri, hasa umri wenu nyinyi, kuna hiki, unakaa naye unaongea naye kama rafiki, kama mtoto wako, ili aweze kwenda kwenye njia nzuri na yeye pia aweze kujitunza, kwa sababu lazima pia ajue thamani yake. Mwanamke ni kujithaminisha wewe mwenyewe. Akijua thamani yake na akijua jinsi ya kujisimamia kule anapokwenda, kwa sababu anakuwa peke yake, mama haupo, mlezi sijui baba, babu, nani hayupo, yuko mwenyewe, hawezi kujisimamia. Ilile la no aweze kweli kusema no na asilifanye, kwa sababu kule atakutana na watu pengine wanalewa, wanavuta vya kuvuta, sijui bangi na vitu kama hivyo, na vitu vingi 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 ambavyo vinaharibu akili ya vijana wengi.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo asiingie kule. Kwa hiyo aweze kujijua yeye ni nani, aweze kujithamini yeye ni nani, yani aanze kujivalue yeye mwenyewe, then mtu mwingine atakuthamini kwa sababu tu na wewe pia unajithamini.
Mhm.
Kwa hiyo la kumalizia mimi ni hilo, tuwa support, lakini mtoto asiache shule kwa sababu labda pengine anataka kukimbilia kwenda kufanya kazi ya sanaa.
Ala. Mhm.
Wasome. Hii kazi ya sanaa ipo. Soma vizuri, umalize, uwe na ufahamu wa kutosha, ili hata kuja kufanya mziki wako, basi utakuwa ni mwanamuziki msomi, mwanamuziki ambaye kwamba kichwani kwamba uliweza kukaa darasani ukasoma, lakini at the same time unafanya music au unafanya kazi zozote zile za sanaa.
Mhm.
Kwa hiyo ninawasihi hata vijana au wadogo zetu, watoto wetu, kwamba hata kama una kipaji, soma kwanza afu uje ufanye kazi yako ya sanaa.
Na bila shaka Luiza, unakuwa ni kielelezo chema katika wakati tunazungumza kuhusu uvumilivu, wakati tunazungumza kuhusu kupambana, na wakati tunazungumza kuhusu kujiamini hasa katika talanta zako. Ni kitu ambacho ni dhahiri kupitia kutulia kwako na kubobea kwako katika bendi hii ya Twanga Pepeta bila shaka, na vile vile kukushukuru pia kwa wasaa wako wa kukubali kwamba tunaweza kukusikiza na kukuelewa vizuri.
Twanga Pepeta. Yeah.
Vile vile kushukuru wewe mtazamaji kwa kutizama kipindi cha Waridi wa BBC hii leo. Shukran za dhati pia ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha ya mwanamuziki na mnenguaji Luiza Mbutu, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com, na ukiwa pale utasoma na utaangalia pia picha zake pale akieleza simulizi la maisha yake haya ya wanamuziki. Shukran sana. Mimi ni Ann Ngugi, kwa heri.